Ndugu msikilizaji, hapa tuko katika viwanja vya kanisa la Urejesho na tumetoka katika ibada ikiwa ni siku ya pili ya kongamano la kula mkate wa uzima. Ningependa tu kumwona dada mmoja hapa ili tuone jinsi alivyopokea nguvu ya Mungu kupitia kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Habari ya uzima?
Njema.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Hospital.
Happiness Hospital. Tunahitaji na ndugu wanaokusikiliza hapa, tuko live kabisa. Watanzania wanapenda wasikie kila ambacho umepokea siku ya leo katika ibada ya kongamano la kula mkate wa uzima. Tuambie, umejisikiaje kushiriki ibada hii?
Kwanza najisikia furaha na amani kabisa kwa sababu nimepokea nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida kupitia ibada hii ya kula mkate wa uzima.
ndio Sawa.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinazima ndani yangu, nilikuwa naishiwa nguvu ya kuomba, lakini ninamshukuru Mungu kupitia huu mkate wa uzima nimepokea nguvu, nimeamshwa tena upya kwa ajili ya kuomba.
Amen, amina, amina. Ndugu msikilizaji unayezidi kutufuatilia, hapa niko live kabisa katika madhabahu ya Urejesho wa Masika Tanzania. Endelea kutufuatilia wewe unayetupata, unaweza ukapata ibada zetu mtandaoni, andika Prophet Charles, utatupata na utaona matendo makubwa ambayo Bwana anazidi kutenda kupitia mikono ya mtumishi wa Mungu Prophet Charles.